Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
Alhamdulillah, nashkurullah Sheikh.
الحمد لله.
Naam, shukran. Tafadhali Sheikh.
شكرا، جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وكرمه وجوده. اللهم نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا فيه واسعا. اللهم نسألك خير الدنيا والآخرة. اللهم نسألك راحة البال والبدن والقلب، والبسنا لباس التقوى، لباس العافية. الحمد لله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وأصحابه الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Alhamdu, anatajwa Allah subhanahu wa taala kwalo wakati wa starehe, wakati wa neema. Wakati wa neema unasema alhamdulillah, na wakati wa shida, taabu, mchoko, unasema alhamdulillah. Kwa hiyo uzito wa hili tamko hadi kufungua kitabu chake Allah tabaraka wa taala lina maana nyingi sana. Hakuna tamko linatosha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ila hili hili tu, alhamdulillah. Mengine yote yanajazia hili alhamdu. Bwana Rabb, mlezi, mwendesha maisha ya kila kiumbe. Rehma na amani zimwendee yeye peke yake mtume wetu Muhammadin, kiongozi wa mitume na manabii, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume kwa wanawake, wazee kwa vijana. Vile vile ziwaendee masahaba wake watukufu na wote waliowafuata na kuwaigiza mwenendo mwema hadi siku ya malipo. Allahumma, tunakuomba ya Rabb, tujalie kheri za duniani na akhera. Tupe kheri hapa duniani na utupe kheri akhera. Turuzuku halali japo kidogo, lakini bariki, zidisha riziki yenyewe. Utupe rahat albali, raha ya moyo, raha za moyo, utulivu wa moyo. Wakati wa raha tushukuru, wakati wa tabu tusubiri, na moyo ukiwa umeridhia, unaridhia makadau yako, yani yale uliyoyapanga na kadari zako na mipangilio yako.
Sisi ni waja wako, hatuna pa kukimbilia. Tunakuomba utupe vazi la siha na afya na uturahisishie kila la kheri hapa duniani na uturahisishie kuingia peponi kwa radhi zako. Amin. Karibuni tena waheshimiwa wapendwa, siku nyingine mpya. Kuna wengine wameshatutangulia akhera leo na wengine watutangulia kesho, hatujui sisi tumo. Hiyo ndiyo mipangilio ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio maana unakuta na mlango wetu hatukumaliza aya kwa siku ile ya Jumatano. Babu dhikri almauti wa qasri alamali, mlango mawaidha, bustani, mafundisho ya kuwa tunakumbuka mauti, na hiyo ni tabia ya mtu mwenye akili. Halazimishwi mawaidha mengi sana kwa kukumbuka mauti, kwa sababu yeye anajua madamu niko hai, basi kifo kiko na mimi dakika yoyote ile. Na vile vile wanakufa watu, tunawasikia wengine, tunawaona, tunawazika. Kwa hiyo kusahau kifo ni ajabu sana. Sijui mwanadamu wa namna hiyo anaweza kuwa amepatwa na nini hadi asahau kifo. Dhikr. Kwa hiyo dhikri hapa ina maana ya kukumbuka, na wewe ukishakumbuka iweje? Kila mara tunarudi pale pale, tunasoma ili na sisi tusomeshe. Tukisoma na tusisomeshi, maana yake elimu yetu inakuwa haina maana. Kwanza haina baraka, pili haitobaki katika moyo wako. Elimu inabaki kwa kuisomesha. Soma, somesha, soma, somesha, unakuwa msomi kwa yale uliojaliwa kuyafahamu ukayafahamisha wengine. Kumbuka dhikr pia mna ndani yake kukumbusha. Kumbusha, kwa sababu watu wengi wameghafilika, wako katika lahu lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinapenda dunia, zinadhani zitamaliza. Haiwezekani, wala hazitotosheka. Wa qasril amali, kupenda dunia kunatokana na nini? Sana sana ni yale mtu anakuwa anayatamani katika maisha yake afanikiwe, yani akiwa na lengo, business fulani aipate, anakimbizana na ile business na yao, kwa kuwa sio wakati wake wa kuipata, yeye anataraji kuipata na yenyewe inakimbia au inakimbizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu bado wakati wako wa kuipata ile riziki. Kuna wengine wanachoka, kuna wengine wanaendelea kutafuta. Kwa hiyo mwanadamu ameteswa sana na kutamani na kwamba anataraji, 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 miaka 20 inapita, 30 inapita, 60 inapita, 80 inapita, mpaka anaiona kaburi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Dunia inatutia tamaa, tunaifuata, tunakimbia, tunaifuata, inatukimbia, tunaifuata. Alha lahu, yani tunatamani tuvipate vile vitu, lakini Kila atakayekimbizana na matamanio yake na matarajio yake hatopata ila lile aliloandikiwa. Kuna watu ghafla tu wamepata na ghafla wamekuwa matajiri. Kuna wengine wanachoka mpaka wanazeheka, utajiri umekataa. Kwa hiyo tupunguze kasr, tupunguze tamaa ya dunia, tutamani akhera, tutamani akhera, tutamani kifo kitakachotupeleka kwa Mola wetu mpenzi wetu, na kifo kitakachotufungulia mlango wa akhera. Unaiona pepo pale ambapo utapelekwa wewe ukiwa umekufa vizuri. Unwani nzito eh? Tulikuwa tumefikia kwenye aya ya ngapi? Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allah ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun. Aya hii inakumbusha mengi sana. Kuna mifano mingi sana watu walikuwa watenda maovu, aya hii ikaingia katika masikio na nyoyo zao, wakaanza hapo hapo kumwogopa Allah tabaraka wa taala hadi kufa kwao. Baada ya hapo wakaitwa wacha Mungu wakubwa kidogo tu, yani kidogo. Allah anauliza swali, hivi wale waumini watenda maovu, unajua imani kishuka, halali zinaonekana ni haramu, haramu zinaonekana halali. Imani ikishuka, lule ludhambi lukubwa lwa laana, lwa jahannamu halusameheki ila kwa tauba, lukiwa lunaonekana ludogo sana katika jicho la yule ambaye imani yake imeshuka, na ile dhambi ndogo sana watu wengine wanaona upuuzi mtupu. Imani ikipanda kwa kiwango kikubwa, ile dhambi ndogo inaonekana dhambi kubwa kubwa kweli kweli. Na hii ndiyo nusra. Atakaye hisi kwamba dhambi yake ndogo au dhambi ndogo ndio matatizo makubwa, basi huyu kishanusurika biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo imani iko na daraja daraja. Hapa swali la Allah jalla jalalu anauliza muda wa watu wenye imani kuonyeshwa, kufikiri, kukumbushwa, wakumbuke, haujafikia. An takhshaa qulubuhum, ili nyoyo zao ziogope. Wanalewa, wanazini, wanaiba, wanatapeli, wanashiriki, wanafanini, wanatubu, wanashiriki, wanatubu, yani vitu kama hivyo. Imani yani inawasumbua, haitulii. Wakumbuke kwanza katika kuzipandisha imani zao kwenye dhikrullah, lidhikrillah. Watu wanadhani dhikri ni ile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah peke yake. La, mwanadamu mwenye busara anaangalia ulimwengu uliomzunguka. Aya amesema sana aya nyingi katika Qur'ani kusema angalieni, afala yandhuruna, hivi wao waoni? Tumewapa masikio ili wasikie, macho waonee, akili zifikirie, nyoyo zipende au kuchukia. Wama nazala min alhaqi, dhikrullahi na Qur'ani, nazala min alhaqi.
Lakini kinachoteremka chote mbinguni sio Qur'ani peke yake, na kila kinachoteremka kutoka mbinguni, kwa sababu hakuna aliyekipandisha eti ana nguvu za kuweza kukipandisha na kukiteremsha. Tunaamini kwamba alhaqu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeteremsha haki, habari, mambo yanayoonekana kwa wenye akili kwamba hii ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala min alhaqi, ma ni vile vitu visivyokuwa na akili, mvua, vitabu vyake na baadhi ya vitu ambavyo ni viumbe ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Kila siku, usiku na mchana, kuna mambo yanashuka. Min alhaqi, kutoka kwa haki. Allah jina lake ni alhaq. Yanapoteremka mambo yanateremka kutoka kwake, anayateremsha yeye. Kwa hiyo yeye ndiyo alhaqu. Lakini alhaq ni yale yanayohisika kwamba tumeyahisi, tunayafahamu yanayoteremka kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, nayo yanatuthibitishia kwamba sisi ni viumbe tumetoka kwa yule aliyetuumba na aliyekuumbeni. Huu ni ukweli kwa sababu kuna watu wanakuwa na shaka, lakini mu'min huwa hawi na shaka. Kwa hiyo wakiwa wameshaogopa watamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri za asubuhi, bukratan wa asila, asubuhi na jioni, dhikrullahi, ulimi wake unalowekwa tu kwa dhikrullahi, unapatwa na utamu, moyo wake hauchoki, mwili wake unatamani ibada za sala na mambo mengine kila mara, kwa sababu imani imepanda, uoga unaingia, dhikrullahi zinakuwa nyingi na Allah anaona raha. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wasiwi kama wale waliopewa kitabu. Vitabu vyote vimechangwa kiwe ni kitabu kimoja, kwa sababu ni kabla ya Qur'an, kuanzia Taurati kwa Suhufu Ibrahima na Musa na mpaka kwa Isa ibn Maryam, vyote hivyo vilizungumza habari iliyopita. Min qabl, kabla ya Qur'ani, kabla ya haki hii kushuka. Sasa wakapitiwa na muda mrefu. Unajua, mtu akiwa na imani nzuri, matendo mazuri, heri kwake afe haraka. Heri kwake afe haraka, kwa sababu hajui kwamba umri mrefu utamalizika vipi, utamwacha salama, atakufa vizuri au atakufa vibaya. Angalieni Waislamu wa leo, miaka michache tu 1400 hii na kidogo, wanaotawala ulimwengu wa Kiarabu, wale mabosi vitu gani Misri, baadhi ya watu wamefikia kuchoka Uislamu wao hadi ukiongea lugha ya Kiarabu fasaha. Hiki Kiarabu tunachokisoma hapa kinaitwa Kiarabu kiswafi, na kila nchi ya Kiarabu ina kilugha chake cha kupondwa pondwa, kimetoka kwa mkoloni kusudi wamgeuze Mwarabu au Muislamu asiwi mwepesi wa kukiongea Kiarabu kisafi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiongea hicho Kiarabu kisafi kama hiki, unasikia mtu anafanya shere, anakutanambia sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Maana yake Unasema Kiarabu ya dada, ewe nani, ewe fulani, unasema Kiarabu kama unasoma Qur'ani. Kumbe kile kiamia chao hawajui kama ni mtego. Muislamu akitolewa kwenye lugha fasaha hii ya Qur'ani na ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaharibu maana, mpaka amefikia mashekhe wanapanda kwenye mimbar, sadaqallahu alazim, kadhalika qala, wengine ni ala. Hizi zote ni habari mbaya sana. Kule Saudia na nchi zingine za Gulf utasikia jumu inakuwa ga, badi haitoki tena badi. Muda mrefu ni mbaya sana, kama si muda wa imani na matendo mema. Tusiuombe hata kidogo, tafadhalini. Watu wengine watajikuta motoni kwa muda mrefu mpaka imani zinashuka, kwa kuwa anazoea leo Uislamu inakuwa ni mila ya baba na bibi na babu na nini, sio mila ya Ibrahim alayhi salatu wasalam kwetu sisi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuogope watu wengi waliozaliwa katika Uislamu na nini, wanasema ah, bana, dini ya babu zangu hiyo, mimi wakati wote mimi Muislamu tu. Hapana, Uislamu sio babu na nini, ni habari ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, dhikrullahi, na kukumbuka haki na imani iongezeke kupanda kila mara. Fatala alaihimul amadu, muda miaka, wakawa katika hayo, wakapitiwa na kughafilika. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu kuliko majabali, kuliko mawe, kuliko vyuma. Kila kitu kinalainishwa, moto unalainisha chuma, jiwe linapondwa linasagika, lakini moyo wa mtu, moyo mgumu mgumu mgumu, umekunywa haramu sana, umekula haramu sana, unasema haramu sana, unawaza haramu sana, unatembelea mahala pa haramu tupu. Huu moyo kama huyu, moyo kama huu jamani, ukishakomaa ni msiba. Toa mawaidha, nyi mnalia, yeye anakutizameni tu, kwani mnaongea nini? Yeah, ni kimnofu kidogo, lakini machachari kweli kweli. Lazima tukipambe kwa matendo mema, kwa elimu njema, kwa dhikri nyingi na mawaidha na nini. Wengi wakafa, wakathiru minhum fasiqun, wakafa huko nyuma katika wale Mayahudi na Manaswara, na wao ni waovu, fasiqun na mafasiki, wametoka katika taa na uchamungu, wakaukimbia uchamungu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hadithi yetu ya 574. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, hapa kuna fatha imeruka, bimankibi sasa ipo. Faqala kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul idha amsayta fala tantadhiri as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri al-masaa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Rawahu al-Bukhari. Katika tabia malezi bora sio tu maneno, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia matendo yanabaki katika maisha ya vijana wake, masahaba wake. Na hii ni suna nzuri sana kwa mwalimu wa dini au mzazi au mtu mwema. Angalia, kuna ile salamu alaikum, kukumbatiana, ile salamu alaikum mkono kwa mkono. Ukimtaka kumuhusia kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia huyu kijana mtoto Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Abdullah, kwa kuwa alikuwa anapenda sana vijana na wao walikuwa wanampenda sana. Huyu Abdullah ibn Umar alikuwa Anachungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kikanyaga mahali anasubiri, yeye akiondoa tu mguu anaenda mbele, naye anakuja pale pale anaubandika ule mguu pale, radhiallahu anhu. Hawa vijana wa peponi hawa, sio sasa hivi sio vijana hawa, watu wako peponi jamani. Si kazi ndogo kwenda peponi, kazi kubwa, kazi ngumu. Nataka mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi makubwa ya Qur'ani, mapenzi makubwa ya Uislamu, mapenzi makubwa ya Waislamu. Kisha utaraji kwenda peponi sasa ukastarehe vizuri. Bila hivyo mambo ni magumu. Sikia anasemaje, anatunukulia, anatupa habari kabisa vile vile, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi, alinishika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwenye mabega yangu. Faqala, akaniambia, kun, kuwa, jilazimishe uishi fi dunya, katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama wewe mgeni tu, mpita njia. Kweli kabla tujazaliwa hatukuwepo, tumezaliwa tunatambaa, tunatembea, tunakimbia, tunaruka, tuna nini, tunazeeka, tunaondoka kama vile hatukuwepo. Wale waliokona wanasema aliwahi kuwa jamaa moja au mama moja, sio baba moja hapa, sio rais mmoja, sio jambazi mmoja, sio ilikuwa hiyo ni habari kad madha. Na sisi ni hivyo hivyo, kabla ya kuwepo hapa hatukuwepo, na tulikuja tutaondoka kama vile hatukuwepo. Kaannaka gharibun, mpita njia huwa hawezi kufika mahali, anajua kisha anaondoka, kisha alafu hataki kuishi kama kisha tua kisha fika, au abiru sabil, au mpita njia. Maneno mawili makubwa sana, mazito sana. Kila mwanadamu Muislamu asiyekuwa Muislamu anajua kama atakufa, lakini wengine ukiwaambia wewe ujue kama wakati wote unaweza kufa bana, acha kuleta mambo ya kifo hapa. Ah bana, wewe tunazungumza kifo kwa sababu lazima tukumbuke kufa. Wakana Ibn Umar, ikawa sasa ni moja katika tabia dasturi za huyu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kila naye akiwapata wanafunzi vijana kwa wakati wake hapo alishakuwa naye mtu mkubwa, anawashika na yeye hivyo hivyo kwenye mabega, ile suna ya mwalimu wake, kiongozi wake, mpenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha naye anamuhusia hivyo hivyo. Alafu naye alikuwa anaongeza radhiallahu anhuma akisema, idha amsaita, ukishinda jioni, hujui kama utaamka, fala tantadhiri sabaha, tenda mema, usisubutu kusema nitafanya mema nikiamka. Wewe wajua kama utaamka. Wa idha asbahta, na utakapoamka basi usitenda mema hapo hapo haraka haraka, usisubiri ukadhani kwamba utafika jioni. Fala tantadhiri masaa. Hivyo akawaongeza yeye la tatu, akamwambia khudh min sihatika, chukua fursa ukiwa na afya njema, sali sana, funga saumu nyingi, visimamo vya tahajudi kabla hujaumwa. Nenda fisabilillahi kabla hujaumwa, tembea bado ungali na nguvu. Waswahili wengine wakwambia vunja mfupa kama bado meno yapo. Na wewe piga ibada, zichape kabisa ibada, kwa kuwa bado na nguvu za kuweza kusimama saa nzima au nini, unakwenda fisabilillah masafa marefu na nini, kabla ya nini, limaradhika, afya yako itumie kabla ya kuumwa. Mtu akiumwa hata alikuwa na nguvu gani? Mimi naonaga wakati mwingine habari za wale wakina jamaa wale wacheza sinema wale kina Schwarzenegger wale sio wakina nani Rambo, vimekuwa vizee vinasukumwa la hawla wala quwwata illa billah, wala havifanyi hata havina muda kwa sababu ni makafiri maskini ya Mungu, hawakupata watu pembeni yao.
Kuwaonyesha kwamba jamani, leo muna nguvu, mnanyanyua kilo 203. Haya, mcheni Allah, wakati ndio huu. Hawakuwa na sasa. Schwarzenegger amefanywa maoperation haya, sijui alikuwa anaitwa sijui nani, sijui vitu kama hivyo. Sasa haya yote ni mambo ya kupita, tusithubutu kuzubaa kidogo, sababu tukizubaa wakati ile tuna wakati na wasaa na afya, tukasubiri tayari wakati wa kutenda yale tulikuwa tunatamani kuyatenda tukiwa na afya, itakuwa too late, tutakuwa tumeshachelewa. Alafu tena jambo la muhimu sasa, waweza kuumwa ukapona, lakini wa min hayatika limautika, huwezi kufa ukarudi tena hapa. Hakuna anayekufa anarudi. Kwa hiyo maadamu uko hai, wahi sana, fursa nzuri kabla ya kufa, kabla ya mauti yako. Rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Naam, tunakwenda vizuri. 575. Wa anhu vile vile, wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi bibaitin yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari. Wa fi riwayati limuslimin yabitu thalatha layalin. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma ma marrat alayya laylatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. Watu wengine wanadhani ni maskhara, sio mchezo. Kiwa na chochote vingi au vichache, ikifikia wakati wa kulala, kabla ya kupanda jeneza lako, kabla ya kujifunika sanda yako baada ya dua, hakikisha umeacha usia, umeandika, umehusia. Kama hujui kuandika, basi sema neno lako la mwisho. Huyu Abu Hurairah radhiallahu, no, Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anasema hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusihi fihi, katika yale haki za mtu alizonazo, milki alizozimiliki mtu Muislamu awe na mali yake chochote kidogo kikubwa, shay yuswi fihi, anaweza akausia, haimstahiki, hana haki ya kulala usiku wala usiku mawili, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, aandike usia wake, uandikwe uwe tayari. Lakini hapana kumwandikia mtoto atakayerithi usia au mtu atakayerithi usia, hapana. Rasul sama anakataza la wasiyata liwarithin, hakuna kuandika nikifa mwanangu huyu ndo atachukua zile dhahabu zangu, nikifa gari lile litachukua babangu au litachukua kaka yangu au na maadam wanaweza kumrithi mtu, hawaruhusiwi kupata wasia au sijui zawadi ambazo hazina usawa, yani uadilifu baina wale wanaofuata. Kwa sababu Kiarabu kilivyopangika siwezi kukileta vile vile, lakini nafikiri hapa tumefahamu Tumefahamu Muislamu yote hana haki ya kulala bila kuhusia, basi aandike wasia wake maktuba, maktuba auandike, kataba ya kutuba auandike, kwa sababu ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, Yale unayoyaandika yanabaki, yale unayosema yanaruka, watu watasahau. Lakini ukiandika karatasi mbele yako au daftari kila siku. Hii hadithi imesahihishwa na maimamu wote wawili, Allah warehemu. Lakini maneno haya tumeyasoma ni ya Imamu al-Bukhari na Imam Muslim ana kama haya haya, Allah warehemu. Yeye aliongeza akasema yabitu thalatha layalin, mwingine ni lailateni katika upokezi wa Imamu al-Bukhari. Upokezi wa Imam Muslim anasema mausiku matatu, sawa, haijuzu kupitisha hapo. Akasema sasa huyu Abdullah ibn Umar, toka nilisikia mimi usia huu, maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma marrat alayya lailatun, hakuna usiku hata mmoja ulionipitia, mudh sami'ت, toka nimemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema hivyo, illa wa indi wasiyati, ila wasia wangu nimeutayarisha hapo. Usidharau, sina cha kuhusia mimi na nini bana, chochote kiko kwako ni usia wako, sawa. Sio mpaka ujaze maakaunti eti namba yako ya akaunti iwe sawa na namba yako ya simu bwana, sivyo. Hapa ni kwenda vizuri. Kwa hiyo ukienda vibaya bana, bila kuhusia utaacha vita. Tumeona sisi mama na watoto wameumana, tunagawa urithi lakini tunajikuta wapi? Wengine wa ndugu wanafukuza ndugu, wao huyu alipewa zawadi nyingi na baba hawezi kurithi. Chap. Haya mambo ni msiba mkubwa, msidhani mchezo. Basi habari inakwenda, hadithi yetu ya 576. Tunafahamu mpaka hapo wapendwa, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda vizuri tunakwenda vizuri.
Alhamdulillah ustaz.
Ahlan wasahlan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا فقال هذا الإنسان وهذا أجله فبينما هو كذلك إذ جاء الخط الأقرب. رواه البخاري. Sijasikia anasema mlango, bado mlango ni ule ule tu ule wa jana sawa, unauona unaukumbuka dhikrul mauti. Hai, mlango wa 65. Naam, Anas ibn Malik radiyallahu anhu alisema khata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sama alikuwa na masahaba wake jangwani, mahala tu palipokuwa na vumbi na nini, akachukua kijiti kimti kidogo, khata, akakata mstari, ndio khat. Naona sasa baada ya kata mstari akakata mingine mistari khututan, akawaambia mstari wa kwanza huu ni mwanadamu kasimama, na mstari wa pili huu ni ajali yake. Hapa yeye ajali hapa. Fabainama huwa kadhalika idh jaa alkhatu alaqrab, baina yeye huyu mwanadamu angali anajiwaza, anapanga, anapangua, amesimama kwenye ule mstari wa kwanza wa yeye hapa mstari wangu yeye pale anasipale aliposimama pale. Sasa anautazama mstari wa pili, kumbe ule wa pili ile ni ajali. Angali anajiwaza, anapanga, anapangua business nyingi pale pale, ajali kamfikia. Kwa sababu ile ajali ndio ilikuwa akrab, karibu sana ule mstari wa ajali ndio ulikuwa karibu naye.
mambo yale aliyokuwa anayatamani yako mbali naye. Ya kufuata hii hadithi nimechora, sijui kama mnaona hadithi ya pili ndefu kidogo. Mstari wa kwanza ni huu uliokuwa na mshale, na hapa katikati kuna vimisitari vitano, na hii ndiyo mipaka inaizunguka hii misitari. Al-insani huyu hapa mwanadamu yuko hapa mwanzo wa mstari huu unaokwenda huko kwenye mauti, kwenye matamanio yake, matarajio yake hapa hapa. Yeye yuko hapa anafikiri huku, lakini hapa ndipo palipokuwa na mauti yake. Kwa mara hii Mtume salama alikuwa anawawekea ramani waone ukaribu wa kifo, japo mtu atakuwa na uwingi wa matarajio. Kwa hiyo 577 tunasogea mbele. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala khata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khattan murabba'an. Murabba ni pembe nne, moja, mbili, tatu, nne, arba, murabba. Kwa Kifaransa ni carré, lakini hapa naona ni rectangulaire, yani ni kama rectangle, lakini sio tatizo. Tatizo ni murabba tu. Kisha wa khatta khattan fi alwasati kharijan minhu, ile ni kuonyesha mshale ule umepasua hii ramani ukachomoka kama mshale vile. Wa khatta khututan au khutatan sigharan ila hadha fi alwasati min janibihi alladhi fi alwasati faqala hadha alinsan wa hadha ajaluhu makhitan bihi au mukhitan bihi au munsafu muhitan, umemzunguka, muhitan bihi au qad ahata bihi wa hadha alladhi huwa kharijun amaluhu wa hadhihi alkhutut الصغار الأعراض فإن أخطأه هذا نهش هذا وإن أخطأه هذا نهشه هذا. رواه البخاري وهذه صورته. Sura ndio hii tumeshaonyesha. Mtume sallallahu anazungumza vizuri hapa. Huyu ni mwanadamu hapa, mstari ni uhai wake unampeleka mpaka nje katika maisha yake yote, lakini katika yale maisha yake pia mna ajali yake. Lakini kabla hajafa, akitoka hapa akapiga hatua moja, anafika kwenye mstari wa kwanza. Ule mstari anatimiza mambo yake yale anaweza kutimiza, kisha anapiga hatua nyingine. Naam, anapiga hatua nyingine, lakini akifikiria matarajio yake anajikuta kumbe mauti tayari na hashahu hadha, yani akimaliza ili anachukuliwa na lingine, tatizo limekuja, misukosuko, shughuli, mpaka anachukuliwa na mauti kabla hajatimiza yote kule ambako anakokwenda. Ndio kasri al-amali unakuwa ni upungufu wa yale tunayopanga katika Program zetu kwa muda mrefu, miaka 2, 5, 10, 20, nikishajenga jumba nitakwenda nikae, nitalima, upande wa pili nitafuga, upande wa tatu nitafungua duka, yani miaka mpaka nakufa na hajayafikia. Haya ni mambo tunaishi nayo sote. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika watu wanaokumbuka kifo sana, tutoe sadaka nyingi, kheri nyingi, maneno mengi, na hakuna kazi nzuri yeah, very cheap kabisa, yani cheap hiyo ya ila kwenda kulingania watu, kaka zako, dada zako, nini katika majumba, katika vikao vyao, wakina mama tuwafuate kina mama, wakina kaka tuwafuate kina baba. Unajua neno lako moja tu linakuingizia thawabu ngapi? Nyingi sana. Kama hela hauna lakini ulimi unao, wewe soma aya moja au hadithi moja kutokana na mazingira watu wamekuzunguka, wamezamilia katika madhambi fulani, hao wafuate, mwambie jamani, kina kaka, kama ni kaka zako au kama ni baba au kama ni wajomba na nini, unawapa onyo. Waandhira ashirataka alaqrabina, anzia kwa watu wako wa karibu. Haya tunayasoma sio yetu tu, yetu na ya wao. Tusiwe mabakhili. Bakhili ni yule anapata hizi neema alafu anazibana na kanazo mwenyewe, hazitokuwa na baraka. Elimu isiyoenda kwa watu wengine haina baraka. Na wewe pale utakapokwenda kusomesha wengine watakupiga maswali, utarudi tena kwenye vitabu unasoma, kisha unakwenda unawapiga na wao wanapata, unaokoa baadhi ya ndugu zako, rafiki zako. Jamii zetu zimeharibika, jamii yetu hapa Ulaya, wapi, Afrika kote, watu wanathubutu kutaja tu maovu bila kujali, kutenda bila kujali, kuwa watu wabaya bila kujali. Yani ni hatari sana. Muislamu ameitwa Muislamu kwa sababu kasalimika, moyo wake umesalimika, akili zake zimesalimika, akili yake imesalimika, moyo wake, mwili wake na wale na vyote vinavyomzunguka vyote vimesalimika. Tunamwomba Allah tabaraka wataala tujalie tuwe na fahamu ya kuyafahamu na kuyazingatia na kuyatia katika matendo. Allahumma amin. Hadithi ya 578. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعا، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة والساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hizi zote ni zile mnasikiaga sana katika YouTube, sijui mnasikia kwenye misikiti huko masajidi ya Ijumaa, hutuba. Yani hizi ndizo zile zinasikia kwenye vilio. Hizi zote ni zile dalili za kuwachangamsha watu. Abu Hurairah radhiallahu anhu alipokea kwamba hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, badiru badiru, fanyeni haraka, harakieni katika matendo, bil a'mali, yale mnayoyatenda, aina saba. Mambo saba hayajatokea, mambo saba hayajatokea. Jambo la kwanza ya Rasulullah ni nini? Anawauliza masahaba wake, mbona mmo katika dunia, mnaogelea katika dunia, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, mkiwa mmepata utajiri hamtaki kutoa, mnasubiri ufakiri utakao kusahawisheni neema za Allah, mkaja mkaanguka katika maovu, mkaanguka katika ukafiri wa neema. Yani munsia, kuna mtu anakuwa tajiri anapata noti karatasi hizi sijui nini, mpaka anasahau kwamba yeye jana hakuwepo, leo yupo, kesho hatakuwepo. Sawa?
Tunayaona katika jamii zetu, familia zetu. Au mnasubiri nini mtokewe na ghinan mutghia? Ghinan mutghia maana yake kuna utajiri unamfanya mtu anavuka mipaka. Alikuwa mcha Mungu kabla haja, mtu wa kwanza anatoa dhana, yeye anafungua mlango, yeye ndio imamu, kama hakuna imamu rasmi na nini, mtu mpole kabisa, akitembea barabarani mdhalili, mpole, akipata tu kidogo akaona gari anarushia watu matope, arushia watu vumbi, akiwa pembeni anazungusha gari liwarushie vumbi. Tagha ama man tagha wa athara alhayata dunya. Huyu sasa amepitiwa, amezidiwa na maisha, utajiri umemharibu akili na tabia. Au mnasubiri nini? Au maradhan mufsida, au mnasubiri muumwe magonjwa yatakayoharibu mwili mpaka mtu atakuwa hajitambui, watu wakimtazama, huyu jamaa taabani huyu, unamwona alikuwa mnene, sasa amekuwa mfupa na ngozi huyu, Yani maradhi yamemuharibu, mufsida yamemuharibia mwili kabisa. Alikuwa bwana mkubwa au bi mkubwa, kweli akipita watu wote wanashtuka, anasema bi mkubwa amepita, bwana mkubwa amepita. Sasa imemharibia mwili. Au haraman mufannida, au munasubiri uzee. Wale watembelea mikongojo sasa, wengine meno hamna, kutafuna mifupa wawezi tena, ni kunywa uji tu na ndizi. Wengine macho hawayaoni, masikio kuna vidude vimekaa hapa, ngozi zimekunja, mpaka ujuavyo, sijui zile viparaganya vyako vyote havishiki bwana, uso haukubali tena, ngozi haitaki. Subhana wa jalla jalla. Au haraman mufannida, yani ile wa thumma radadnahu asfala safilin, ndio hii mufannid, yufnidu, uzee unammaliza mtu kabisa, mpaka unamtizama mzee unamhurumia, wala amekaa mzee hana maradhi, lakini uzee wenyewe ameumwa kabisa, hajui ulimwengu umefikia wapi. Allah tukinge na yote haya jamani, tuseme amin, tuseme amin, tuseme amin. Naam. Lingine saba, tumeshazungumza la kwanza, ufakiri unaomfanya mtu anasahau
Bado la tano shekhe, bado la.
utajiri, kisha maradhi, kisha uzee, au mautan mujhiza, au mauti. Unajua mtu hata akiwa jambazi namna gani, akifa tu limzoga hilo sukumeni, hata mtoto akilipiga haliumwi, halipatwi na maumivu, kwa sababu hali na uhai. Mujhizan, yani kiwiliwili kipo hapo, kimekaa tu kinasubiri kwenda kuzikwa. Lazima tufanye tajhizi, twende tukakiweke kule nyumbani kwake, yani nyumba baada ya tumbo la mamake na nyumba yake alijenga ardhini, kuna nyumba ya tatu kule, shimo tulinaitwa kabru. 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 Lakini siku ya kufufuliwa haitwi kabru. Sasa kabru ni kumwingiza mtu, wanafunika. Ikifunuka inaitwa jadath, min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Jadath, sasa maana yake udongo unafunguka. Sio kabru bwana. Kwa hiyo ya sita, au dajjal, au mnamsubiri huyo jamaa wa jicho limoja libovu lingine lizima, kaandikwa kwenye uso wake hapa kafara, huyo aliyepewa nguvu za kusaliti watu. Ukitaka babu yako wa 10 aliyekufa hujawahi kumuona wala kumsikia, unamtaka anamuita, anakuja mbele yako, huyu hapa, utasilimu, utaamini kama mimi ni Mungu wako. Dajjal huyo. Rasul sasa mpaka akasema hakuna nabii wala rasuli yote ila aliwahofisha watu wake huyo Dajjali. Ametajwa miaka mingi, karne nyingi, na hivi sasa yuko tayari, bado minyororo tu kukatika pasi, lakini yeye yuko tayari, atamsubiri tu muda wa kufunguliwa.
Msioni hizi fujo ziko ulimwenguni mkadhani bure, ni vimbunga vinamkaribisha Masihi Dajjali pole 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 pole. Allah tusitiri, atunusuru na huyu. Huyo ni wa sita huyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi alimsifu akasema, fasharru ghaibin yuntadhar, ni shari mbaya sana iliyofichama inasubiriwa na watu, hasa wenye kujua hiyo shari. Saba, mnasubiri nini? Au saata, ha? Tunangoja kiama, ile saa, ile saa. Na lakini mujue kwamba sio saa ya kawaida. Wasaatu adha wa amar, ha? Na hiyo hicho kiama hicho, ha? Kina matatizo, sio mdhaha. Wenye mimba wote zitaanguka kikianza tu hicho kiama hicho, hiyo saa ikifika hiyo. Kuna siku ya kiyama, lakini katika ile siku ya kiyama mna saa, ikiingia tu ile saa tayari, kama ni siku ya kiyama ni saa 1, hatujui, ni saa 2, hatujui, ni saa 6, ni saa 1. Kuna saa moja hapo itaingia. Ndio sababu siku ya Ijumaa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha, jamani, kiama kitashuka siku ya Ijumaa, siku. Lakini katika ile siku waweza kuamka saa 1, saa 2, msha sala alfajiri, unasogea kwenda, kumbe saa 5. Acha mchezo, mambo yote yanaharibika. Tunaelewa lakini yani kuna matamko hapa lazima kuyapanga vizuri na kuyaelewa ili mtu asichanganyiki. Asaa ni saa. Tusichukue hizi dakika 60, tuchukue saa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama saa zetu. Wa yaum, na siku kwa Allah tabaraka wa taala sio kama siku yetu au siku zetu. Kwa hiyo tuwe tayari. Hal tantadhiruna, mnangoja nini enyi Waislamu kama mna imani kweli? Mnangoja hizi hali saba. Wasaa adha ashad, adha maana ashad wa amar, na hiyo saa hiyo ina machungu mengi. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum, Allah anasema enyi watu ogopeni, mwogopeni Mungu wenu. Inna zalzalata saa, inna zalzalata asaati shay'un adhimun, hakika zilzala itakayotikisa ardhi kusudi vile vitu viko ndani ya zile ajdathi zile. Nimezungumza ajdathi, sio huu wakati ni wako makaburini, watu wamelazwa makaburini, tutalazwa makaburini inshallah, hakuna wasiwasi. Sasa pale tutakapokuwa tumelala pale, kutapigwa baragumu, zilzala, ardhi inatetemeshwa namna na kung'utwa, kama vile mtu anakung'uta vumbi kwenye kanzu yake au shati yake. Watakao kuwa hawakufa, yauma tarawunaha, siku utaiona wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe muumini, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mzazi ananyonyesha anakitupa kitoto chake kama hakuwa na kitoto kifuani mwake. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba inamtoka wala hajui kama alikuwa na mimba. Maana akili unajua ndio inamfanya mtu ahisi mwili uliokuwa wake una hali gani. Sasa akili imeruka, akili ikiruka mtu anajisahau. Tatu, wataranasa sukara wa mahum bisukara, mtawaona watu wanatembea wanajikwaa, walevi wanayumbayumba kama wamelewa. Wama hum bisukara, ili hali hawakulewa. Kwa nini ya Allah? Walakin adhab Allah, ile saa inatutangazia habari nzito, kwa sababu adhabu ya Allah ni kali. Hivi ndivyo Mtume salama ameuliza, mnangoja nini? Au sote tunangoja nini? Enyi walimu, enyi wazazi, enyi Viongozi, enyi, haya maneno lazima tuyaseme sana, kwa sababu watu wamepoteza ukumbusho kama huu na yale ambayo tuliyasoma na yale tutakayosoma insha Allah, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefahamu, atujalie fahamu, atujalie hifadhi na elimu na matendo mema ya kuchungana na haya mafunzo, tusiyasahau tukaghafilika. Karibuni dakika moja ya suali, ikiwa kama kuna suali. Naam.
Naam, assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Rajab, karibu.
Naam, haya. No, ustaz bwana, hapa katika kuhusia ina maana hii inatakiwa kila siku au vipi?
Naam.
Manake hapa sija ina maana kila siku ustaz.
Labda kama haujaongeza chochote katika mfuko
Ina maana kila siku unatakiwa uhusie.
kwa sababu vile ulivyohusia jana, kama anavyosema Abdullah ibn Umar, siku mbili au tatu unachunga chunga, yani usia ule uliohusia jana pengine umepungua au umeongezeka.
Mm. Ndio. Ah,
Kwa hiyo unachungana na usia wako bwana,
ah, shukran.
kila ukilala, anavyosema Abdullah ibn Umar, ilikuwa siwezi kulala usiku wote ule baada ya kusikia haya Mtume sasa anasema, ila naandika usia wangu kabla sijasinzia.
Naam, shukran ustaz.
Marhaban bikum.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti yako iko mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa
Sheikh, hiyo hadithi umesema ya mambo masaba, kuna mtu niliwahi kusikia anasema kuwa ni hadithi dhaifu.
barakatuh. Unajua katika ulimwengu wetu wa elimu ya hadithi tuko na tabaka tatu. Hii ni faida kwa wote, haraka haraka. Tuko watu wa aina hizi. Unanipata vizuri?
Nakupata Sheikh.
Kuna tabaka moja wanaitwa mutasahiluna, wenye kuachia hata zile kabisa ni hadithi mbovu za kutunga, wao wanazileta kwenye mimbari zao, kwenye mawaidha yao, yaani hawajali. Sawa, hilo ni kosa. Lakini wapo watu wanaitwa mutashaddidun, wagumu sana, wakavu, wakipata tu hadithi japo ya kutengenezwa kama haya ya mashia, haya ya watu wa bid'a, ya watu wa nini, makhurafi na nini, wako na hadithi nyingi mbovu mbovu mbovu, yani sio hata dhaifu kidogo, kwa maana ya dhaifu ya yule rawi pale alipumbazika kidogo, au mpokezi au nini. Mpya mpya inaitwa maudhu, ni dhaifu ndio, lakini daraja ya kwanza katika hadithi, katika daraja za hadithi maudhu ya kutungwa. Pili, kuna wale ni mutashaddiduna, wako huko mbali, yani kwa ukali wa ukali ukali, hata hadithi sahihi ambazo zimetumiwa na masahaba na kila kitu kwake, kwa kuwa katika ile snadi kuna mtu sijui kwake anasukumia mbali, hataki kujua. Na kuna tabaka la katikati zuri la Imamu al-Bukhari na Muslimu na wengine waliojitahidi, wanaitwa al-mu'tadilun. Hata katika madhehebu za fiqh utawakuta watu katika mambo ya mipira wako watu mutashadiduna mpaka wanajiua, Kuna mutasahiluna hawataki hata kusikia mpira kitu, toa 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 toa. Kuna wengine katikati anasema kidogo, anaficha, anaacha. Yani katika mambo yote ya kidunia hizi ni tabaka tatu ambazo utazikuta katika nje. Sasa hii ukikuta hadithi kama vile anavyosema, atakuwa amesema huyo jamaa ndugu au nani, inachukuliwa katika hali ya kuhofisha, na akiwa kuna sahaba mmoja ana matatizo, lakini kuna wengine wana nguvu wamemsaidia katika ile sinadi au riwaya hii dhaifu kidogo ile. Na udhaifu si kwamba walikuwa na tabia mbaya wala ni watungaji, la, ni katika hali za Kushakia kidogo, na mwingine na hadithi riwaya nyingine inasahihisha. Sasa hii sio moja tu, riwaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana katika hadithi zake. Nafikiri tumeelewana. Naam, Bihajati, hebu sema na wewe swali lako, au ni mkono tu umeinuka kwa kosa? Naona mkono wa dawa dawa, lakini fungua microphone yako hapo, bonyeza kwa kale ka kitu ka sauti, ufungue sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Shukran kwa mawaidha.
Marhaban biki.
Je, swali langu ni hili kuhusu mirathi.
Naam.
Kama nitakuwa sikusikia vibaya, amesema mtu ukiacha unahusia mirathi hii ni ya fulani, ni ya fulani ni kosa. Sasa mfano wake, ikiwa una watoto wadogo na unaishi Ulaya, hela yako inachangiwa na hiyo ya watoto, umejenga na una wakubwa na vyao wanajiweza, ukiacha unasema bana, mimi hii nyumba fulani fulani ni ya fulani, alafu zingine ndio atachangia wengine wenye vyao. Hapo utakuwa umekosea, utakuwa umedhulumu nafsi yako au utakuwa umewadhulumu watoto.
Hayo ni makosa yanafanywa na wazazi wengi. Mali ni yako ukiwa uko hai, sawa?
Ndio.
Ukifa si yako. Sijui nimefahamika.
Ndio, nakusikiliza.
Kwa hiyo huwezi kusema nikifa hii itakuwa ya yule, hii itakuwa kwa hiyo wakati huo sio yako, na mtu hawezi, hana haki ya kuhukumu katika mambo yasiyokuwa yake. Ndio maana unaitwa urithi, tarika, yale mzazi aliyoyaacha au ndugu au mtu kayaacha, sio tena yake. Yake amesha yala, akayavaa, akayanywa, akatoa sadaka kwa akhera, akawekeza, ndio yake hayo. Akishakufa vyote vinawekwa pamoja, maimamu na mashehe wanagawa, kesi kwisha, sio tena mtu aache usia. Ni kama vile mfano, kuna mtu alikuomba, jamaa, mimi naumwa na kila kitu, sasa sina dawa, unaandika usia, unasema jamani, nikifa usiku kesho mumpe yule jamaa pesa akanunue dawa, sawa? Ule usia ndo unatimizwa, kwa sababu pale ni haki ya yule, lakini usimpi usia, usiandike usia kwa yule utakayemrithi. Mtume saa salam alikataza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukran.
Afwan.
Inshallah kesho tena Allah kijalia, mwenyeko na swali aliandike asilisahau. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Ustadh.
أهلا وسهلا.